Inakaa ya mwenda wazimu nywele zangu.
Oh, nywele zako. We, we, we. Mungu atakuokoa. Mungu atakuokoa na Mungu atakukomboa. Mwamini Mungu tu.
Jaribu kuchanua inakataa. Haichanuki.
Vile tumekuombea, ngojea Mungu uone result vile Mungu atafanyanga. Yes guys, watu wa nguvu, watu wa power, watu wa Apostle Joshua, mko wapi? Mwaka mpya umeanza, mko wapi? Sijawaona guys, sijaona wapendwa. Nataka mkuje hapa tusemezane mimi na nyinyi. Mniambie mnaendeleaje, mniambie mwaka iko aje. Nilianza mwaka nikiwa nimeshikana sana, nilikuwa na mambo mengi sana ambayo nilikuwa nimeshughulikia. Na nikasema lazima nitaingia live tusalimiane pale na nyinyi. Na leo nilikuwa huduma, nikasema leo ndio nitapata nafasi mzuri niweze kuingia. Maana nilikuwa na mambo mengi sana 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 sana. Mnajua mwaka ukianza kwa umbile ile inakuanga pili inakuanga na mambo mengi. Lakini leo Mungu amenipatia neema ya kuweza kuwa live, kuongea na nyinyi, kusemezana na nyinyi. So ndio nasema ni asante, nimekuja tusemezane, nimekuja tuongee pamoja, tumshukuru Mungu wetu aliye mbinguni. Tumwambie ni asante kwa sababu ya kutufikisha mwaka. Uniambie ulivukia mwaka ukiwa wapi? Mimi nilivukishia mwaka kanisani FS Gate Ministry. Sijajua wewe umevukishia mwaka ukiwa wapi. Itakuwa vizuri ukiniandikia pale.
Sijaona hiyo.
Yeah?
Sijaona.
Uko hapo kwa ngali, kwa pande ya kwangu. Hiyo kitu imelala kama ile nyingine ya kwako uinue. Yes guys. Uniambie ulivukia ukiishia mwaka ukiwa wapi, uko aje? Apostle Joshua, Happy New Year, Happy New Year. John hapa tusalimiane. Mniambie Happy New Year. Sunday hatukuweza kuongea. Maana mnajua Sunday ni siku ya ibada. Na kwa hiyo nimeshikana sana, kile sana kuliko kupita kiasi. Lakini leo niko hapa, leo niko chonjo. Naona nimerudi sasa. Nilikuwa nashughulikia 1 2 3, lakini leo naona ya kwamba niko. Leo naona ya kwamba niko. Na naona ya kwamba Christine Nyabura, Happy New Year Apostle Joshua. Happy New Year Christine. Virginia Babu, Apostle, Happy New Year, Happy New Year. Nataka unaniambia Happy New Year, unaniambia ulivukia mwaka ukiwa wapi? Mimi nimevukia mwaka FS Gate Ministry. So nataka kuja hapo niambie umevukia mwaka ukiwa wapi? Na itakuwa kitu ya maana sana. Ili tuweze kuomba pamoja, unaambia unaendeleaje? Na tuweze kuomba pamoja. Naomba mnisimie hiyo. Bella. Sima hiyo kitu. So guys, welcome. Welcome Virginia Babu, nakuona pale. Uko oma, pole sana. Asante. Hiyo ndio ilikuwa imenizuia na saa hii kimepona. Kesha pale ambapo tulifuka kulikuwa na baridi. Na pia nilikuwa nimetembea sana, so climate change. Maana kutembea mahali na climate ikakuwa iko na shida. Nikapata kama kadogo, sasa nimepona. Nimerudi kwa mtandao kama kawaida na tutaendelea kuonana. Anastasia Kinyabi, Apostle, niombee na mwana mguu. Nitakuombea leo. Mimi nikikishia mwaka Kariobangi roundabout. Okay, Virginia Babu, mbona hukuja kanisani? Okay, najua mwaka itakuwa sawa. Apostle, nimekusalimia mbali. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Welcome, welcome, welcome. Welcome guys. Unaniambia ulivukia mwaka ukiwa wapi? Nataka tu like pale ili tuweze kuanza na maombi. Ama ujumbe wa leo, baraka za Mungu hazina majuto. Kile ambacho Mungu amekubariki, amekubarikia ni chako, hicho ni chako. Kile ambacho Mungu amekubariki ni chako. Huwezi ukanyang'anywa na mtu yeyote yeyote yule. Kile kipawa ulipewa na Mungu ni Mungu, ni chako. Zile baraka Mungu alikubariki ni zako. Hakuna mtu anaweza kunyang'anya, hata atoke kuzimu ainuke, ni zako, ni zako. Apostle, nimeombea na mwana Mungu, mimi nikilushia mwaka ya Apostle. Yes, I Apostle Joshua, Happy New Year. Asante sana, kuna mahali ulinisaidia nikumbuke na familia yangu. Ever kinywa takukumbuka. Happy New Year Apostle. Yes, Happy New Year. Nimerudi kwa mtandao. Niambia Happy New Year. Mnikaribishe, nimerudi. Naona kwamba vile niko mzima, vile nasikia mzuri, vile nasikia kuendelea, vile nasikia kushukuru Mungu. Naomba kama umeingia pale, naomba ulike.
Niliwaambia kwamba sitakulanga like. Like zenu ndio tunakulanga. Nilaikie pale tu. Tuma ka like kako pale. Comment, share, yeah? Like pale. Like ni ya maana sana. Yes, like ni ya maana sana. Ingia pale, usininyime like. Naona kuna watu 22 pale watching katika nyumba. Grab outside. Yeah. Naomba unipe like, like, like. Kama unajua kwamba unapenda Joshua, tafadhali nipe like, nipe like, nipe like. Nipe like, mtu wa Mungu, nipe like. Give me like. Oh my father. Like it. Like it, nitashukuru. Ombe job yangu, boss yangu alikuwa mzuri, but siku hizi amebadilika. Lucy Ndunge, nitakuombea sana kuliko like, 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 like. Network haina adabu. Like pale, ukiingia unaingia na like yako na utainuliwa sana. Mbeli wa Belwa, yeah? Like. Mnanisikiza, mnanielewa, mnanipata? Unaingia pale unaniambia, "Apostle, nakupata nikiwa wapi?" Niko Thika, Athena Shopping Center. Saa hii niko kwangu, ndio nimerudi saa hii. Na nikisema hivyo ambayo nimeingia mapema leo, nimeingia mapema. Sijachelewa kanisani, sijachoka sana kama siku zingine. Nikasema lazima, lazima, lazima niweze kuongea na nyinyi, maana mwaka umeanza, hatujasalimiana. Sijajua uko wapi, umejipanga aje, mmejipanga aje, mimi nimejipanga. Sijui kama umejipanga. Mwaka unapangangwa ukianza. Mwaka unapangangwa ukianza, unajipangia mambo, unaandika mambo, unachagua marafiki kwa hiyo mwaka 2026. Yeah? Na Mungu anakubariki. Sijui umepanga aje mwaka wako, unapanga yale mambo unatenda. Ni wakati wako wa kupanga yale mambo ambayo unatenda this year. Mungu anatembeanga na maono yetu. Mungu anatembeanga na yale maono tumeweka. Hapo ndio huwa anabariki maono yetu, anatuinua viwango kwenda kiwango kingine. Unaambia Mungu na unasimama pale ukiwa na ujasiri, unasema yote inawezekana kwake aaminiaye. Jambo la kwanza, lazima ukuwe na imani, maana Mungu anatembeanga na watu walio na imani. Lazima ukuwe na imani, ukuwe mtu wa imani, uone ya kwamba yote inawezekana. Yesu aliambia baba ya yule kijana, maana baba kijana aliambia Yesu, "Nimelete mwanao kwangu, lakini hawa wameshindwa kumponya." Yesu akamwambia, akawakemea, akamwambia, "Nitakaa na nyinyi mpaka lini, watu wenye imani hapa?" Akasema, "Mleteni kwangu." Na akauliza baba mtoto, "Amekuwa hivyo tangu lini?" Akamwelezea. Na baba mtoto akamwambia, "Bwana, ukiweza, ponya mtoto wangu." Yesu akamshangaa, akamwambia, "Ama ati nikiweza?" Akamwambia, "Yote inawezekana kwake aaminiaye." Kila jambo linawezekana. Laiti mpendwa, ningefunguka siku ya leo nikupatie ushuhuda nilio nao wa maisha yangu mimi mwenyewe, ungesema ukweli kuna Mungu. Mimi ukiniona unaonanga kidole cha Mungu. Maana mimi ni ushuhuda, mimi Mungu amekuwa ushuhuda kwangu na nimemuona. Nimemuona kabisa cha ukweli. Mimi nimemuona kwa maisha yangu na nimemuona kwa maisha ya watu wengine akiwa amewatendea mema. So, niko na kila sababu ya kusema kwamba yote inawezekana. Niko na kila sababu ya kusema kwamba kuna Mungu aliye mbinguni. Niko na kila sababu ya kusema Yesu huponya. Niko na kila sababu ya kusema Yesu bariki. Niko na kila sababu ya kusema Yesu. Niko na kila sababu ya kusema Yesu ni Bwana. Na niliwaambia, hii January tunaanza safari ya kwenda Kenyatta Hospitals, Mbagathi, Shalom. Mimi nilipokuwa SDA, nilikuwa chaplaincy. So, niko na hiyo nini, kadi ya chaplains. Naweza ingia hospitali yoyote wakati ule. Na hii nimeona kama nitakuwa madaktari wanakubali, ama nitakuwa nachukua ruhusa, naomba ruhusa, naingia na video, naomba mnaona. Si mnione, lakini Yesu, tushuhudie ukuu wa Mungu. Tushuhudie utukufu wa Mungu. Tushuhudie baraka za Mungu. Tushuhudie neema ya Mungu. Tushuhudie baraka za Mungu. Kuna mtu ako hapa, ako na mgonjwa Kenyatta, ama Mbagathi, ama Shalom.
Mama Lucy Meta Hospital pale Nairobi. Namba yangu ni 0791 66 28 17. Niko tayari kama vile iwezavyo, niko tayari kama pile, niko tayari kama pile iwezavyo, niko tayari sasa. Mtu yote aniite, mimi niko available. Namba yangu nimesema ni 0791662817. Sasa wale wagonjwa kwetu kanisani, maana watu hawataona ukuu wa Mungu. Mimi nataka kwenda hospitali, uniambie uko na mgonjwa hospitali, twende pale, twende tumuombee, twende tumuombee, na utakuwa unaniruhusu tunaingia live ama tunaingia tunachukua video ndio tunawekea watu. Akipona utukufu kwa Mungu, akiweza kupona utukufu bado kwa Mungu. But niko tayari sasa, nataka that challenge, maana najua kwamba Mungu ameinua imani yangu juu, Mungu amenipa neema. Nataka kutumia hii neema, hii neema Yesu amenipatia, lazima niitumie wakati kama huu, wakati wa mwisho, maana watumishi wa Mungu wamepigwa sana, wameinukiwa, wamenenewa mabaya, shetani amewafanya kama takataka za dunia, na inataka kuwa sure there's God in heaven. Nataka tuumbe, maana Illuminati wameinuka, madevoshi wameinuka, wachawi wameinuka, wanapinga kazi ya Mungu. Mimi nataka kuimprove na wagonjwa wale ambao wako hospitalini. Nikasema hiyo hapo nitaenda hospitalini pale ili kazi ya Mungu ionekane, maana Yesu aliponya mchana peupe. Ni vizuri tufanye hiyo makazi mchana peupe, hata sisi tufanye kazi mchana peupe. So mimi niko tayari kwa mtu yeyote ambaye anasikia Joshua, nataka tuende, usinilipe chochote, bora tu utakuwa mimi, usinilipe chochote, usinilipe chochote, sihitaji pesa yote kwenda kuombea mgonjwa. Wale watu ambao unapiga simu, usinipigie simu saa hii, don't call me, usiniite. Kuweka hii simu silent. Sababu imeshaingia silent. So mimi niko tayari guys, niko tayari wapendwa wa Bwana, niende Kenyatta. Na niliwaambia last year, mimi next year 2026 niko tayari kwenda Kenyatta, niko tayari kwenda Mbagathi, niko tayari kwenda Children Home, niko tayari kwenda hospitali yoyote pale kuna mgonjwa pale. Unasikia Joshua hujawahi muona, niite twende pale, niite twende pale, I'm late, tutaenda mimi na wewe, na ya kwenda nitajiwekea baada ya kuona ile kazi ya Mungu. Mimi sihitaji pesa yako, maana sina shida ya pesa. Mungu ametuma mama na mimi, lazima niwahakikishie wanasimama na mtumishi wa kweli na kuwapupia mimi mtumishi wa ukweli, maana saa hii kumekuwa wakati wa pita, lazima niombee wagonjwa. Na unaniita hapa, unaniita ukiwa mahali ulipo, tunakuchukua mahali ulipo kwako, naenda Kenyatta, inaonekana kabisa tunaingia Kenyatta, tunachukua tukiwa live, ili sikuwe ni kitu ambayo imepangwa. Maana sasa nasikia kuna watu wanapanga wagonjwa, wengine wanawalalisha kwa hospitali. Mimi sitaki hiyo, nataka the real mgonjwa, the real mgonjwa amelala kwa hospitali. We try our best, twende try our best. Niko na imani kidogo. Yesu anasema kwamba ukiwa na imani kama chembe ya haradali, utaambia mlima ung'oka uende baharini na mlima utatii. Mkiwa na imani kama chembe ya haradali, mtaambia mlima ung'oka uende baharini na mlima utatii. Mimi kile natumia ni imani, maana mimi niko na imani. Nimeona Mungu tangu niokoke 2008, hata kama mapito yalikuwa magumu, hata kama njia zilikuwa mapito yalikuwa magumu, mimi nimeona Mungu na nimejua how vile Mungu huwa anafanya kazi na wale apendao. Katika kitabu cha Korintho nataka tusome leo, kuna mambo nataka tuongee mawili matatu, na mimi ni shahidi aliye hai ambao nimeshuhudia matendo ya Kristo akifanya ndani yangu, akitenda ndani ya maisha yangu, Na nimesema mimi niko tayari for any challenges. Mtu yeyote ambaye anataka kuniita mimi aniite. I'm available. 2025, 2026 niko available. Nilisema ni mwaka wa kufanya kazi. Kitabu cha nini? Kitabu cha Romans. Hizi simu zimekuwa mingi kuliko watu watakangi kunipea nafasi hata mtu atulie. Pika na tupika tu pia tu mchoke tu. Tusikie anasema nini. Sijui anasema nini huyu. Hello?
Hello baba.
Yes.
Habari yako Peter?
Mzuri kabisa.
Eh,
Aha.
hata mambo yako aje?
Mama kwa salama kabisa.
Eh,
Naongea na nani?
Unaongea na mtoto wako John.
Oh, George, unaendeleaje?
Ah, mimi niko poa.
Eh, sikukuona moja, kulienda aje?
Oh, yeah. Nilikana tu kidogo.
Yaani ukose kufukia mara kanisani venye ilikuwa imeshika.
Baba.
Uliona vile ilikuwa imeshika?
Yeah.
Uliona vile ilikuwa imeshika?
Eh,
Mbona hukukuja? Ah, niko live. So utanipigia saa ingine tuongee kesho, kama kesho nitakuwa free.
Sawa.
Nitakuwa mlimani hapo kwa John bado.
Oh, mimi niko huku nini Kibo.
Oh, kama uko Kimbo tunanipigia, tunajua mahali ulikuwa unanipata mlimani 2021.
Eh,
Oh, nipike. 2021 tulikuwa tunapatana mlimani wapi?
Yeah.
2021 tulikuwa tunapatana mlimani wapi?
Ai, mimi najua hii ingine tu hiyo ya nani ya John.
Hapo ndio tutapatana kesho, hapo ndio nitakuwa. Yes guys, yes guys, wacha nataka tuweze kuomba. Nimeona likes at least imefika 20. Sasa tuweze kuomba. Huyo kijana ananiita babangu, ananiita baba yako kwa sababu nimemsaidia kutoka 2021. 2021 sikuwa najua mambo ya internet, sikuwa najua mambo ya mitandao, sikuwa najua mambo ya YouTube, na nilimsaidia kabisa akapata ndoa, nilimsaidia kabisa akapata kazi. Nilikuwa mlimani, mimi nilikuwa nashinda hapo kutoka asubuhi mpaka jioni, na Mungu akaniona, akanionekania, akanitoa mlimani na akanifanya kuwa mtu ambaye niko mtu kama leo. Mlimani kama mwaka na kitu, na Mungu wa neema akashuka, akanionekania, akanihurumia, akatumana kwangu, akatuma nabii akawaambia Joshua, toka katika mlima. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati maandiko yanasema namna gani? Kumbukumbu la Torati 1:7 inasema hivi, sikia hii. Mungu alitumana kwangu nilipokuwa pale mlimani nikiteseka, nikinyeshewa, nikichomeka na mvua ya mchana na usiku. Mungu alitumana kwangu. Akaniambia, Joshua, toka kwa mlima. Wale watu ambao wanajua maisha yangu wanajua mahali nimetoka. Aninyoshangi kidole, wale wanajua mahali ambapo nimetoka. Wanajuanga mimi ni mtumishi wa Mungu. Wale ambao wamejua mahali nimetoka, mahali Bwana amenitoa na mahali Bwana amenifikisha. Hatuwezi tukajisifu vile ambavyo Mungu ametubariki, lakini tunamsifu Mungu maana ametenda matendo makubwa ndani ya maisha yetu. Kitabu ya Kumbukumbu la Torati 1 mstari wake wa 7. Maandiko yanasema, geukeni mshike safari yenu mwende nje ya milima ya Waamori, maana popote palipo karibu ya hapo katika nasema namna gani? Verse 6. Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Mlivyokaa katika mlima huu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy chapter 1 verse 6. Yesu, yani Bwana akawaambia Musa, mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Hata mimi nilitumaniwa nabii nilipokuwa pale katika huo mlima, mmesikia tukiuita wa George, akaniambia Joshua, ulivyokaa kwa hii mlima yatosha, enda ukanifungulia madhabahu. Sikuwa na hata senti, lakini Mungu alikuwa amenibariki na nyumba na ploti, na nikashangaa nitaweka kanisa wapi? Guys, ni network, msitoke, msiondoke, ni network, but tunaitengeneza, tunaitengeneza, but tunaitengeneza, tunaitengeneza, tunaitengeneza guys.
Tunaitengeneza guys. Nakupatia ushuhuda alafu then niweze kuingia katika mahubiri. Nataka kwanza tuombe, tuanze tuombe, maana najua kwamba tukiomba tutaingia katika neno. So my guys, welcome. Mungu alinitoa pale akanipeleka katika mlima, na aliponitoa katika mlima akanipeleka katika kufungua madhabahu. Hakuniaibisha, maana nikitoka katika mlima huo, mnasikia wa George, tuliweka maagano ya kwamba asiwahi niacha, asiniache na mimi sitawahi muacha. Nikamwambia nitaenda kuhubiri habari yako njema, Bwana usiniache. Na hakika Yesu hakuniacha hata siku moja. Alituma watu wa kusimama na mimi. Nimesema kwa George, mlima wa kwa George uko karibu na Witeithie. Mlima wa George uko karibu na Witeithie. Wale ambao wanajua Witeithie, hapo ndipo mlima wa kwa George uko. Kama unajua sehemu inaitwa Witeithie, mlima wa kwa George haukuwa mbali na hapo, uko karibu sana na hapo. Na ukiingia mahali pale ulizie Joshua. Joshua anajulikana, alienda pale 2018, lakini kufungua madhabahu pale chini ya mti ilifungua 2021 Januari tarehe 24. Na nikakaa hapa usiku na mchana, nilikuwa nakaa hapa. Ni kama kuna mvua siogopi mvua, kama kuna jua siogopi jua, sababu nilikuwa nimeamua. Na nikakaa nikingojea Bwana, na Mungu akanibariki, na Mungu akaniinua, maana alikuwa ameniita. Maandiko yanasema katika kitabu cha Romans, nilikuwa nakwambia baraka za Mungu hazina majuto. Romans, na hiki kipawa kiko ndani yangu kimesumbua watu wakubwa, watu wadogo. Kama ningekuwa nimepewa na mwanadamu, angekuwa ameshachukua kitambo. Na kama mchawi ama mganga wanakuanga na uwezo, ama mailluminati ama madevil worshiper, wangekuwa wameniua. Juu hiki kipawa kiko ndani yangu ndio kinafanya watu wanichukie. Kimesaidia wengi, kimeokoa wengi, kimeponya wengi. Lakini kwa sababu ni Mungu amenipatia, hakuna mtu anaweza ninyang'anya. Hakuna mtu anaweza ninyang'anya. Yesu aliambia Martha, Martha, unajisumbua kwa mambo mengi hapa na pale, huku na kule, lakini Mariam amejichagulia jambo mzuri yenye hawezi akanyang'anywa na mtu hata awe ni nani. Miriam alichagua kukaa miguuni pa Yesu. Wapendwa, tunaweza kuchagua kukaa miguuni pa Yesu, maana ukikaa miguuni pa Yesu hakuna siku moja, hakuna hata siku moja, hakuna hata siku moja mwanadamu anaweza kukutoa pale, ama unaweza nyang'anywa mahali pale, unaweza tolewa mahali pale. Kitabu cha Romans nimesema, guys, shetani ni mchafu, ni mwongo. Sikia network. Guys, shetani ni mchafu, ni mwongo. Sikia network. Ibehave kwa jina la Yesu. Ibehave kwa jina la Yesu. Mnaniona? Mniambia kama mnaniona. Sijachoka. Mimi natokanga saa 2:30, nimechoka sana. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. You are the Lord Almighty, you are the Lord of power, you are the King of glory. Ninakuinua mtakatifu wa watakatifu, ninakuinua Mungu wa Israeli, ninakuinua Mungu wa milele, ninakuinua Mungu wa neema. Nashika mkuu wa anga na mkamata right now. Roho yote confusion, roho yote kushika network mateka, naikamata naivunja mara 770 Jehova, nafungua anga, nafungua mbingu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wacha Yesu ukashuke Baba, ukatende miujiza, ukatende ishara, ili watoto wako kasikie neno. Maroho yote kutumwa kujituma, kukamata internet, kukamata Bwana mabwana, naivunja na iteketeza in the mighty name of Jesus. Na achilia power of Holy Spirit right now. Ninataka kukufundisha Bwana mafalme, takasa kinywa changu, nisinene yaliyo yangu Jehova, lakini yanene yaliyo yako. Mungu wa neema na Mungu wa rehema, Baba shuka, Tamalaki na utawale kwa jina kuu la Yesu tuomba tukiamini. Amen. Tunaenda kusikia neno. Baada ya kusikia neno kutakuwa na maombezi. Baada ya kusikia neno kutakuwa na maombezi. Wale washirika wangu, wale ambao wamenijua, walioikuja kanisani kawahudumia, hawezi wakanichukia. Wale marafiki wangu wa ukweli, wale ambao wananijua, hawezi wakanichukia, hawezi wakaniacha. Hata kama nitabaki na watu 30 na wasikie neno la Mungu, ama watu 10 na wasikize neno la Mungu, nitashukuru. Maana hao 10 nitawahubiria, nitawafundisha. Kristo akiniuliza nitamwambia wale 10 nilikuwa na wao, nilikuwa mwaminifu kwao. Inasema namna gani? Inasema hivi. Katika kitabu cha Romans 8 verse 29, 28. Inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Nasi twajua. Sikia hii. Nasi twajua. Na ni ukweli iko hivi na hivi na hivi. Nasi twajua. Nasi twajua kuwa katika mambo yote. Nasi twajua. Twajua. Na mimi najua Joshua. Hi Joshua. I knew. Niwaambia nitakuwa Joshua. Maana najua Mungu vile nguvu za Mungu. Najua uwezo wa Mungu. Najua jinsi Mungu alivyo mkuu. Najua vile Mungu hutenda. Najua vile Mungu bariki. Najua vile Mungu hufungua. Najua vile Mungu huokoa. Yes. Nasi tunajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa. Wale walioitwa. Kuna watu wanampenda Mungu, kuna watu wameitwa Mungu, wale wampendao Mungu, wale walioitwa, Mungu hufanya kazi na wao. Hata siku ya leo kuna watu ambao Mungu anatafuta afanye kazi na wao, maana imefikia end time message. Na end time message lazima kukuwe na kitu inaitangwa atonement. Mungu aliniambia lazima kukuwe na atonement wakati wa mwisho. Kile kipindi cha mitume walichinjwa, wakawekwa kwa jela, wengine wakawekwa kwa mperenji, lazima kirudie. Kimeandikwa katika kitabu cha Hebrews 11, Hebrews 11 chapter, Hebrews chapter 11 verse what? Verse what? Ndio nirudie ambapo tulikuwa tunaendelea. Hicho kipindi lazima kirudie, na lazima ili malaika watatu washuke kwa mbili ile injili. Sijawaambia Yesu anakuja kesho. Maana sijasikia tarumbeta na sijasikia malaika end, sijasikia end time message. Lazima ikue ndio Yesu akuje. Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo inazungumzia kitabu cha Ibrania 11, Hebrews 11 verse 30, verse 34. Walizima nguvu za moto waliookoka na makali ya upanga. Walizima nguvu za moto. Walizima nguvu za moto waliokoka na makali ya upanga. Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya, hao ni mitume, hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka. Mitume walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo na mfungo na kwa kutupwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa na upanga, walizunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahimili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi. Sikia sasa, so mitume walipitia mateso na that Ama that angels wanaleta kitu, wanaleta ujumbe wa end time message. Wao ndio wanapepa ujumbe wa mwisho, na lazima tujitakaze, maana ujumbe unakuja. Maana ujumbe sisi watumishi wa Mungu tutapewa. Wale watu watakuwa tayari hadi kifo, watakuwa tayari hadi kufungwa, ambao hawaogopi maadui wao, wanasema kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya, ikuwe mbaya, they kiss. Maana miili si yetu. Katika kitabu cha Korintho maandiko yanatuambia kwamba Paulo anaambia namna gani? Sikia hii kitabu cha Galatia, kitabu cha Galatia ndio nirudi katika kitabu mahali ambapo tulikuwa wa Romans. Sijatoka Romans, msiseme mchungaji anaenda namna gani. Ni neno linakuja ili iweze kuingia. Kitabu cha Romans, kitabu cha Galatia nasema hivi. Kitabu cha Galatia 6 verse 17. Paulo anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwili mwangu chapa za Yesu Kristo. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. So mwili wa Yesu tunauvaa sisi, mwili wa Yesu tunauvaa, na tukivaa mwili wa Yesu hatuogopi kifo. Paulo hakuogopa kifo, alikatwa na upanga kwa Romans. Petero hakuogopa kifo, alisulubishwa akiwa anainama chini, miguu ikielekea juu. Yakobo alikatwa na upanga na Herode. Mitume hawakuogopa kifo, mitume hawakuogopa kifo. So wale watu ambao watakuwa na wanahubiri that end time message na malaika hao watatu katika kitabu cha Ufunuo hawataogopa kifo, hawataogopa maadui zao, hawataogopa kufungwa jela, hawataogopa kunenewa mabaya, hawataogopa kutukanwa. Yes, sababu kwao hiyo ni chakula. Majaribu kwa Mkristo kwa ukweli, hiyo ni chakula. Haleluya. Itakuwa Joshua. Turudi pale ndio tuweze kuingia katika kitabu ambacho tulikuwa tunataka tusome, katika kitabu cha Romans, mahali ambapo tulikuwa Romans 1. Romans 8, mahali ambapo tulikuwa Romans 8, yes, samahani, Romans 8:28 na 29 na 30. Nazo jua kuwa tuna katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kuna watu wameitwa kwa kusudi la Mungu, nao ndio tunaoitanga mbegu ya Mungu. Na mbegu, mtu ukiwa ya Mungu lazima inapitia majaribu mengi, lakini mbegu ya Mungu haiozi, hata ukiifunika itamea. Mbegu ya Mungu haiozi. Inasema namna gani? Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua. Wale aliowajua tangu asili. Mungu anaambia Yeremia, we Yeremia, nalikujua hata kabla sija kuweka katika, kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Yeremia nakujua, nakujua. Hata kabla hujaingia katika tumbo la mamako nalikuchagua. Kuna watu walichaguliwa kitambo. Neema hii ni ya mtu aliye mahali hapo katika nyumba ananiangalia. Kuna watu walichaguliwa. So mteule yeyote lazima apitie majaribu, lazima atukanwe, lazima ainukiwe, lazima adhihakiwe, lazima adharauliwe. Na hiyo ni chakula. Jitie moyo, siogope. Maana saa ile kitu iko Kenya ni kuingilia mahubiri, kuwapiga tu, lakini hiyo lazima ikue. Ile wale wa ukweli wasimame, wale si wa ukweli wakimbie. Wale wa ukweli hata wakisikia Peter wanafurahianga, wale si wa ukweli watapotea. Haleluya. Na wale wa ukweli hawezi malizwa na Peter, hata inuke namna gani, maana Peter ni chakula zao. Kitabu cha 29, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili au aliwaita, na wale aliowaita au aliwahesabia haki, na wale aliohesabia haki au aliwatukuza. Wale waliohesabiwa haki, maandiko yanasema kwamba Mungu aliwatukuza. Yesu katika kitabu cha Ufunuo Akaambia hivi, Baba, tukuza mwanao ili mwanao akutukuze. Tukuza mwanao. Wacha nisome hiyo katika kitabu cha Yohana 17. Anaambia babake, tukuza mwanao ili naye mwanao akutukuze. Kitabu cha Yohana 17. Yohana 17 inasema namna gani? Yohana 17 inasema hivi. Kitabu cha Yohana 17 verse 4. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe. Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Haleluya. Yes. Jina lako nimeliwadhilishia watu wangu ulionipa katika ulimwengu, walikuwa kwa wako ukanipa mimi, na neno lako ni wamelishika. Sasa Yesu anasema kwamba unitukuze pamoja nami. Haleluya. So baada ya kufanya kazi kuna kutukuzwa na kuna kutunikiwa ile kofia. Kuna kutunikiwa ile kofia. Majaribu lazima, lakini ni washindi. Kila wakati sisi ni washindi. Paulo anasema nini ambacho kitatutenga na upendo wa Kristo? Ni nini ambacho kitatutenga na upendo wa Kristo? No, ni nini ambacho kitatutenga? Natia mtu nguvu. Natia mtu aliye mahali hapa nguvu. Natia mtu aliye mahali hapa nguvu. Hawa watu wamepiga simu sana. Sasa hata nashindangwa. Mtu anapiga simu mara 100. Na si kitu ya maana atasema. Wacha tusikie anasema. Hello.
Pastor,
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Sasa nimekuona ukiingia hapo kwako.
Ehe.
Unaniona?
Sasa naongea na nani?
Ni Cosmas.
Eh.
Tumekutana hapo ukiingia hapo kwa hiyo kabarabara.
Ehe.
Nilikuwa na pikipiki yangu nilikuwa nimesukuma, ilikuwa imekata breki.
Na mbona hukuniongelesha? Cosmas ni mgani?
Eh?
Cosmas ni mgani?
Baba Esther, ama sio Baba Elena.
Oh, Baba Esther. Oh, ndio huyo, ni mimi, ni mimi.
Eh. Sasa nikiwa hapo nikatafuta namba yako nayo nikawa sina kirembe nikupigie.
So ungekuja nikupatie gari moja uende nayo nyumbani na uweke pikipiki kwangu.
Eh?
So ungekuja nikupatie gari uende nayo na uweke pikipiki hapo utengeneze kesho.
Pikipiki nimekutana nayo siwezi hapo akanishika hapo imeacha hapo tena.
Amekushika kwa nini?
Sasa nimemwambia ni kuharibika imeharibika nikitoka na town.
Ehe.
Sasa akawa sasa akaniamini sasa akaniambia nipeleke huko mbele. Sasa mimi ameniambia niache huko.
Ah, kuja asubuhi mapema nikutoe. Utakuja saa ngapi tuende tutoe? Ama unakuja saa hii?
Niambia nikuje.
Yeah.
Nikuje.
Ah, kuja saa hii tutoe pikipiki wewe. Wanakushikia nini?
Ndio mimi lazima na yake venye imenisumbua kutoka town bwana.
Itafika simu itolewe. Kuja tutoe, tuitoe.
Sawa.
Okay. Ukifika hapo police station
Alafu nakubali nisukume nileta huku. Unajua huwezi panda, haina breki hata kidogo.
ulete wapi?
Leta huko nyumba niende nitengeneze kesho.
Unaweza leta kwangu, hakuna shida.
Sawa, tukutane.
Ukifika hapo police station nipigie simu.
Sawa.
Okay. Ai. Kwa nama sio. Kusukuma pikipiki guys. Anyway, mimi ni mchungaji, lazima nisaidie watu wote na Mungu atukuzwe. So wacha tuendelee na injili kabla atoke mahali anatoka senda akuje mpaka huku police station. Atapata tumeshahubiri na mniruhusu niende nimuokoe ili pikipiki yake isivungiwe, maana ikilala pale lazima askari wa demand waitishe pesa. Ni mtu ambaye najua na ni vizuri kumtetea ili asishikwe bila sababu. Yes guys. Yes guys. Oh, sikuwa nachukua simu yake, sikuwa najua ni nani, lakini nimekuta kwamba ni mtu ambaye ako karibu na kanisa yangu, jirani yangu, anakuja kanisani for sometimes wakati tukiwa na event zozote huwa anakuja, na ni vizuri niweze kumsaidia.
Na yeye aone Mungu. Yeye aone Mungu. Mmeniambia jina ambayo simjui. Namjua kama Baba Esther na yeye amejiita Cosmas. Amejiita Cosmas. Yes. So guys, nataka tuendelee na neno na jina la Mungu litukuzwe, jina la Mungu lipewe sifa, jina la Mungu liabudiwe. Liabudiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu bado ako na kanisa Kiandutu na amekapitia. Amekapitia. Amekapitia, lakini lazima niende nimsaidie pale atoke mara moja. Atoke mara moja. Atoke mara moja. Yeah. Baraka za Mungu hazina majuto. Na ukweli baraka za Mungu hazina majuto. Nikiona apostle naonanga Mungu akiso, Mungu akubariki sana. Yes. Askari wengi ndio maana wakitoka kazi wanateseka. God bless you apostle. Yes. Ayo apostle, so mtanikubali niende nimsaidie aweze kutoka. Aweze kutoka. Yeah, toke. Toke pale kwa police station. It's not good. Maana ni mtu ambaye najua na si vizuri nimwachilie ateseke. Yes guys, tunasema kwamba katika kitabu cha hiyo maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwa na mfano wa mwana wake ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao aliwaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Mungu aliwatukuza. Katika kitabu cha Yohana tumesikia kwamba kuna wale watu ambao Mungu aliwatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na pia tukikaa ndani ya Yesu kama rafiki yake Ibrahim, Mungu alitukuza Ibrahim. Mungu alitukuza Ibrahim. Mungu alitukuza Noa, Elijah. Akasema Ibrahim ni rafiki yake. Maana Ibrahim, wakati Bwana na malaika watatu walitembelea Ibrahim, Ibrahim akawaandalia chakula. Sasa watu wengi wa kupiga simu guys. Tusikie huyu naye anasema nini ndio niweze kuingia kwa neno. Hello? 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 Sasa sitachukua simu maana wako na mchezo mingi sana. Nataka kutoka katika uwepo wa Mungu. So guys, baraka za Mungu hazina majuto. Kama Mungu amekubariki, jua hakuna majuto. Hakuna majuto. Nataka kurudia tena na tena. Uko na mgonjwa Kenyatta, uko na mgonjwa Mbagathi, uko na mgonjwa Shalom, uko na mgonjwa Mater Hospital, uko na mgonjwa Mama Lucy, unaniita tunaenda kumwombea. Mwaka 2026 mwaka wangu wa kufanya kazi hapa na pale, fanya kazi kuzunguka, ukifanya kazi, maana ule muda umebaki wangu wa kukaa hapa duniani ni mchache sana, so lazima nifanye kazi na bidii, ili nikienda kule nikuulize ile kazi niliyofanya, na waonesha na waambia nilifanya hii kazi na nimefanya hii na hii. Lydia, rafiki yangu lazima nimpigie simu, alinunulia, alifanya furniture nyumba yangu hapa hivi. Hello.
Apostle hapa shida.
Mzuri kabisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka video hapo nikuoneshe vile nyumba inakaa.
Nimeweka.
Bwana sikuoni.
Oh, sorry, sorry. A minute.
Weka hapo nikuone.
Umeniona?
Acha nikuangalia. Hai nimekuona.
Nimekuona.
Ehe.
Huku kuna baridi mpaka tumevaa makofia.
Eh? Huko mko pande gani?
Kuna baridi sana.
Oh, huko mko. Yes, na mimi si unaona.
Kuna snow.
Oh, kuna snow eh?
Kuna snow sasa nje kuna baridi sana ndio nimeingia tu saa hii.
Karibu sana. Niweza kuambia watu kuhusu Lydia. Unaweza waambia aje? Nataka wasalimie, waambie utawaambia aje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mimi naitwa Lydia Wairimu wa Deli, kwetu ni Mukurweini Nyeri, na ninapenda Apostle Joshua sana sana sana.
Ehe.
Leo nimemuona tena sasa kwa simu yangu, namuonaga sasa kwa YouTube na TikTok.
wakati aliingia. Na nashukuru Mungu, Apostle, umenitoa mbali, wacha niseme. Sasa ndio nikasema na mimi nikubariki.
Amen.
Nikasema na mimi nikubariki nifurnish nyumba yako mwaka mpya.
Nimewaambia hii kitu umenunua, wameona hii kiti ile iko smart, umenunua hizi meza, hiyo kabati uliona?
Eh,
Eh?
nimeiona lakini mimi nimenunua tu viti tu, sorry, meza na stool.
Eh. Mungu akubariki.
Nikasema nifurnish nyumba yako mwaka mpya.
Mungu akubariki sana
Asante Apostle.
na akuinua akupeleke kiwango kingine.
Amen. Nimefurahi hiyo meza imeblend vizuri sana na nyumba yako. Sikujua itablend, sikujua. Ni Mungu tu. Sikujua itafanana na kiti yako na viti.
Huku jua. Eh,
Sasa unaona inafanana, ni kama nijua tu kabati yako ndiyo rangi, sikujua.
eh,
Mungu nashukuru Mungu kwa hiyo.
ulikuwa ndani ya roho.
Niko ndani ya roho kabisa, naona zinafanana, ni kama nilikuwa ninajua na sikuwa najua.
Mungu akubariki sana.
Asante, asante pia na wewe.
Ulinibariki mwaka mpya.
Amen.
Nasikia kukubarika, nasikia Mungu akubariki sana, akuinue na akutendee.
Amen.
Na uambie si acting, kusema kweli, uambie uko ng'ambo na uliambie ulitumana mpaka ikaletwa mpaka kwangu.
Hata nilisikia ukisema nilikuwa kwa ibada.
Eh,
Nilikuwa kwa online ukihubiri sana, nikasikia hapo umesema nimekubariki na meza na stool na si ati ukweli nilikutumania bila wewe kutarajia.
eh, bila mimi kutarajia.
Mimi nilipiga tu simu, nilipiga simu mahali wanauzanga, hata huyo mwenye aliuzia hanijui.
Eh, eh,
Nikampigia simu nikamwambia ile kitu ninataka, akanionyesha kwa simu, alafu nikamwambia akupigie simu wewe mwenyewe umpatie ile unataka akuletee.
eh. Amen.
Sasa hata sikuwa nimekuambia, nilitaka tu kukusurprise.
Amen.
So acting ilikuwa ni mimi tu nilifanya hiyo mambo yote bila wewe kukuambia.
Amen. Amen.
Yes.
Mungu akubariki sana Lydia. Chochote ambacho unahitaji ukapokee kwa jina la Yesu.
Nashukuru sana. Na Amen, nimepokea. Kwanza kabisa ninapokea ile ulisema tarehe 10 mwezi wa 3, hiyo kwanza napokea.
Nahitaji ukuje na ushuhuda mpya.
Nakuja na ushuhuda mpya, nakuja nayo.
Amen.
Amen.
Wacha baraka zako zikaweza kuongea zikakutetea.
Amen.
Matendo yako mazuri, wema wema hauozi.
Amen.
Dorcas alitengenezea watu manguo.
Amen.
Kolonio alitoa sadaka zake akasaidia watu,
Amen.
na ilikuwa ukumbusho mbele za Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu ya Hezekia.
Amen.
So Mungu akubariki na aone hizi sadaka ulifanya. Mungu akubariki sana.
Amen.
Thank you. God bless you.
God bless you too. Na wakati tutazidi kuwasiliana, tutazidi kuongea, tutazidi kuomba pamoja. Na wakati nitakapokuja Kenya, nitakuja mpaka pale Athena.
Yes. Athena Shopping Center.
Nitakuja kwa kanisa.
Amen.
Nitakuja hapo kwa kanisa huko Athena.
Amen. Yes.
Nitakuja wakati Mungu napaka kuja mwezi wa 8, Mungu akinijalia, nitakuja mpaka huko Athena.
Ehe. Si mtakuja, si mtakuja mkiwa wawili.
Tushiriki pamoja kwa ibada. Amen.
Asante.
Amen. Tutakuja wawili.
God bless you. Eh, amen.
Nimepokea hiyo, nimepokea. Amen.
Thank you.
Asante na usalimie mke wako sana na watoto na mkuwe na wakati mwema.
Asante.
Asante na mulale salama.
Karibu sana.
Asante nashukuru.
Eh. Amen. So guys, mpendo kama huyo mimi sikumwambia mahali ninunulie meza, na ni Mungu ama nifanyishe, ni Mungu alimtumia na akasikia sauti ya Mungu akafanya. Mimi hata mnanijua, na kama kuna mtu niwahi lazimisha nifanyie kitu ama nipatie pesa, ama kama kuna mtu niwahi pigia simu kamwambia nitumie pesa hapa, anaweza sema hapa, comment hapa, andike Joshua, mimi uliniambia nikutumie pesa. Mimi siambiangi mtu anitumie pesa. Siambiangi mtu mahali popote nitumie pesa. Mimi Mungu nalishangwa na Mungu. Unless marafiki zangu, na mimi sina marafiki wengi, wachache sana, na si kila wakati, na si kila mtu. Yes, na ni wakati ambapo kuna sababu naweza mwambia unaweza nisaidia mahali fulani niokolee. So huyo ni Mungu alimnenea, huyo ni Mungu alimtuma kwangu anibariki, na nimeshukuru sana. Na naambia Mungu ambariki, naambia Mungu amuinue, maana ni baraka. Angalia nyumba yangu inakaa baraka, guys. Si kama mnaona, acha niwaoneshe.
Watu wa Kisunguli wasikie, mnaonaje hiyo? Kama mnaona, sema baraka. Sote ni baraka hii. Kitu kama hii unafikiria ya pesa ngapi? Yaani Mungu, mwaka mpya mambo mapya. Mwaka mpya mambo mapya, neema mpya. Hata wewe Mungu atakubariki. Hata wewe, I swear, Mungu atakubariki. Niliwaambia Mungu anaweza tuma mtu. Anaweza tuma kunguru kwa sababu ya maisha yako uinuliwe. Hata unamwamini Mungu tu. Mimi naamini Mungu. Amini Mungu. Yote inawezekana kwake aombaye. Kitabu cha Romans 10 maandiko yanasema kwamba baraka za Mungu hazina majuto. Baraka za Mungu hazina majuto. Guys, mtu kununua hizi kwangu na si kanisani. Unajua kanisani I personally, Apostle Joshua, wewe. Hiyo ni upendo wa agape. Mungu akubariki, Mungu awabariki wapendwa. Wherever you are. Baraka za Mungu hazina majuto, na Mungu akiwa amekubariki, amekubariki. Hata waseme nini, wapi, utabaki kuwa mbarikiwa. Kama wewe ni mbarikiwa, Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Na nimewaambia na tena narudia tena, kuna mtu ako na mgonjwa Kenyatta Mbagathi, aniite. Maana nataka kuanzia hiyo ministry, niko na chaplains but kati ya changia anytime. So maana nimeruhusiwa kuingia. Niko na hiyo kadi. Naweza itumia kuingia nayo nikienda kuombea wagonjwa na kuwaona. Baraka za Mungu hazina majuto. Na mwaka huu ni mwaka wa Kristo. Ni mwaka wetu na Kristo. Ni mwaka wa kuinuliwa. Ni mwaka wa tournament. Lakini Mikaeli ako upande wetu. Mikaeli malaika mkuu atetee watu wake, ako upande wetu. Atasimama na watumishi wa Mungu. Wale watasimama wakiamini huyo Mungu. Lazima tuone nguvu za Mungu, tuone uwezo wa Mungu. Mungu atupiganie na Mungu atutetee. Hakuna Mungu mwingine aliye kama Yesu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama Baba yetu. Hakuna Mungu mwingine aliye na nguvu kama yeye. Tunapomuita anaitika. Iwe ni usiku anaitika. Iwe ni asubuhi anaitika. Mungu anaitika. Mungu anasikia ombi la mwenye haki anapomuita kwa bidii. Huwa anasikia. Yale mambo yote unaona kwamba imekwama, tutamuita Yesu na Yesu ataitika. Hii ni wakati wa kupanga mwaka. Upange mwaka wako ungali ukiwa mbichi. Waambie Bwana nataka hii, tuanze kuombea, na Mungu atashuka, atatenda na atajidhihirisha. Haleluya. Mungu atashuka, atatenda, atajidhihirisha. So guys, naona kijana huyu ananipigia simu. Shafika pale police station na nataka tuweze kuomba. Kitabu cha Romans 9 verse 14. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuaye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala kwa yule apigaye mbio, bali kwa yule aliyemuaye, yaani Mungu. Mungu ndio anarehemu watu wake. Na siku ya leo nawaitishia kitu inaitwa neema na rehema juu ya maisha yenu. Nawaitishia neema na rehema juu ya maisha yenu. Wacha tuweze kuamini na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi, muumba mbingu, muumba vyote vinavyoonekana, visivyoonekana. You are the Lord Almighty, you are the Lord of power, you are the King of glory. Ninakuinua Bwana wa mabwana, ninakuinua Mungu wa mbinguni, ninakuinua Mungu wa Israeli. Nasema ni asante kwa wakati mwema umenipatia kuwa na wana wako na watoto wako. Uabudiwe na uinuliwe sasa na hata milele. Baba, ninanena maneno haya maana najua kwamba unanisikia siku zote. Ulinisikia nilipokuwa kwa mlima 2021, mwaka 2021 hata 2014. Nilikuona mwaka 2014, nikakuona mwaka 2017, nikakuona mwaka 2021, 22 nikakuona Jehova, 23 ukaonekana kwangu, ukajifunua kwangu, 2024 ukakuwa msaada kwangu na baraka, na hata mwaka huu 2025 nikakuona, my dear Father, umekuwa pamoja nami Jehova, hata mwaka huu 2026 na kuomba nikakuone. Naomba watoto wako hao wanaonitazama wakakuone, mambo yao yaliyokwama, mambo yao ambayo imekwama, mambo yao ambayo hayaendi, na waitishia pumzi ya Roho Mtakatifu, kama vile Hezekia ikakuwa na uhai, nami nawaombea uhai siku ya leo. Yale mambo yaliyokufa naomba ikakuwa hai juu ya maisha yao, iwe ni biashara, iwe ni watoto, iwe ni biashara, iwe ni maisha yao, ni mambo yalikwama, na yaitishia pumzi katika ulimwengu wa kiroho, na neno na pumzi katika maisha yao. Baraka zao Jehova zilifungwa, zilizuiliwa na adui shetani, zilizuiliwa na madevil worshiper na mafreemason na mailuminati. Nafunja kila ufalme, nateketeza kila ufalme, naharibu kila ufalme, nang'oa kila ufalme, nateketeza kila ufalme katika ulimwengu wa kiroho. Na wanenea baraka, na wanenea neema, na wanenea ushindi dadi. Naomba Yesu ukashuke, ukajidhihirishe, ukawapepe juu, ukawapeleke kiwango na viwango, na kuanzia siku ya leo wakaone msaada wako Baba. Nabariki chochote ambacho watatumia kikakuwa cha baraka juu ya maisha yao. Wakitoka wanakuona, wakiingia unawabariki. Wanapokulala Jehova, wafunike na damu ya Yesu. Malaika wa Mungu akawafunike, waondolee pita kwa anga yao, waondolee mateso, waondolee mahangaiko, wape kupendeka, wape kibali, wape rehema na neema. Hii mwaka ikianza, Mungu wa majeshi jidhihirishe kwao, katikati ukajidhihirishe kwao, na hata mwisho ukaonekane. Katika jina kuu la Yesu tuomba tukiamini, amen. Shalom guys. Shalom. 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 Salimika mahali ulipo kwa jina la Yesu. Kapokee neema yako, baraka zako. Jina la Yakobo, ya Mungu wa Yakobo likuinue juu. Baraka za Mwenyezi Mungu zikuinue juu. Mungu akukutendee usiku na mchana. The mighty name of Jesus.